Hiki ni kipande na mimi ndio machete wa Bongo. Mbona mbio? Kama angekuwa najiweza, angebaki nimwonyeshe balaa langu.
Shoga, mbona mbio mbio kama kuku anayetaka kuchinjwa? Mwanamke kujiamini tena kwa kutamba, ila wewe unavyoonekana kama paka aliyemwagiwa maji ya moto.
Haya, niambie tamu yangu, mbona pekupeku? Hao ulikuwa unacheza goma la kuchimba? Hebu sema tukusaidie.
Yaani huko nilipotoka nimechoropoka kwenye mdomo wa nyoka. Ingekuwa si wapita njia, ningekuwa nishajifia ndugu yenu, maana nimefumaniwa.
Na wewe mgoni, ili ni picha la kivita, sitaka angukia Vietnam.
Mambo ni humu tu, mimi ndo mwisho wa matatizo. Hivi wewe ni kutembea na ule kimbaumbao mwiko wa pilau?
Sogodo.
Sasa basi waite kati timu Kipara kosha lungu.
Wewe
Ndio ukimbie sasa? Hilo ni jambo la ajabu.
Haya, huyo alokufanya wewe ukimbie mbio mbio kama nyoka alomwagiwa mafuta ya taa ni nani?
Kiswaswadu na mume wake. We acha hatari.
Tunauza maneno, pesa tuna kazi nazo. Nenda kale ulipopeleka mchele.
Ukimwona chocho konzizi wakapiga jeki chini mjibari kasoro kutwa kiguna njia kwa goma la kuchimba ama kwenye vigodoro.
Anakimbia.
Anyie. Jamani, hivyo nyie muwe na amani hapa, mkose msalama tena, mnakuja na mbio kabisa. Jamani, naombeni muwe na busara.
Mke wangu, mimi naomba unisamehe tu. Afu jua mimi ni dhaifu sana kwako eh? Hata hivyo ni ibilisi tu alinipitia. Ila sitarudia tena mke wangu.
Huyo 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 anatari huyo huyo.
Sawa, sisi tunaenda, ila wafikishie salamu. Hii vita walioianzisha watajuta mpaka vizazi vyao.
Uwe sogodo. Ukimwona chocho konzizi wakapiga jeki chini mjibari kasoro kutwa kiguna njia kwa goma la kuchimba ama kwenye vigodoro. Huyo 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 huyo.
Na dada utafutage tu mwanaume, maana kila siku tunakulisha sisi, si tuna nania huko, au umekaa tu.
Na wewe umezidi kuchukua mabwana za watu.
Ah, habari zenu warembo.
Salama tushikao.
Ah, marahaba, nitafanyaje mimi? Ujambo bibi?
Jambo, shikamoo.
Marahaba, nitafanyaje mimi? Ah, naona fafa usafi.
Huyo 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 anatari huyo huyo.
Nimechoka na haya maisha. Yaani hapa sasa hivi nipambane, nipate sponsor aje hapa. Aje tutie misimbazi hapa.
Ala.
Hizo ni ndoto za Abunuwasi. Unaota unakula nyama kumbe unakula magodoro. Kwa huo udangaji wako, ni mwanaume gani atakaye kuja kumwagia wewe mipesa? Amekosa watu wako hapa mpaka aje kukupa wewe?
Vipi shemu?
Kama kawa cha upepo vipi?
Fresh hapo yenyewe. Vipi ngadi?
Kusema Kingwa. Flengwa.
Frengwa.
Ba mtu ndo nimeshaingia mwenye mji wangu. Si unaona ninavyonawili? Yote kwa heshima yako kicha babangu.
Sikia mamtu. Hiyo kinda hiyo kwanza au vipi? Ngoja mimi nikaforce zangu lori nichekeche chekeche au sio bwana? Baadaye baadaye hapo kama ponda ponda kinda huko.
Sawa.
Tuwai kwanza, maana leo ng'ombe wangu kanitikisa mpaka natamani kuruka. Yaani leo kazi wanayo. So nataka kuona makalio ya kuku, subiri upepo. Mbona vita?
Uwe sogodo. Kimwona chocho konzizi wakapiga jeki chini mjibari kasoro. Kutwa kiguna njia kwa goma la kuchimba ama kwenye vigodoro.
Oya mzee, vipi mzee? Mbona chukua zenu kumpa baba mtu vipi? Au dharau mtemi au sio?
Sikia mdogo wangu, si hatuchekeshi. Fanya mpango mtembee.
Jalala lilokosa paka, jua wenye nyumba wana nyota ya mbuzi. Haiwezekani wewe mwanamke uliokamilika ukakosa kujua maana ya unyago. Sasa basi, ujuzi ndio silaha yetu. Tunaona maneno pesa tuna kazi nazo. Nenda wewe pamoja mchele.
Ala. Ha, menda zangu.
Karibu.
Nda zangu mie.
Nenda babu. Karibu kipenzi.
Maana jahadhalini lakini wale wenzenu sio watu wazuri.
Nenda babu. Nenda babu. Nenda babu nenda. Lione limuli lake tipwa tipwa.
Ila angalieni.
Nenda babu.
Nenda zangu.
Nenda.
Ila angalieni sio watu wazuri wale.
Babu nenda.
Mazito. Yaani punje wewe, huo mchezo unaupenda sana. Ukilala kwa wanawake zako ufanye huo ujinga wako, ila ukilala hapa huo ujinga wako unaufanya. Sasa leo utajua ujui marage futari au mboga.
Jamani, hebu kwa tukumbukeni utoto. Kindumbwe ndumbwe.
Chaya!
Kindumbwe ndumbwe.
Chaya!
Kikojozi na ndani tumtie moto, kuna kiroboto ilo.
Nani kuna moto, nani kuna kiroboto ilo. Yaani huoni hata aibu. Mtaa mzima wote unakuangalia wewe. Aya, je, demu wako akipita? Hovyo.
Mkubwa mzima ovyo, ndevu zimekutoka, lakini chini aibu naona mie.
Dada zangu, naomba mnisamehe, ni bahati mbaya tu, haitojirudia tena, na ikijirudia tena basi mnitembeze mtaa mzima tena. Dada, uka kodi na matarumbeta na hizi nywele hizi unisuke mnyoosho, univeshe kidela na kibwebwe kiunoni.
Sawa, kama umelijua kosa lako, jirekebishe.
Sogodo, uwe sogodo.
Dole, tuingeni ndani.
Kimwona chocho konzizi wakapiga jeki chini mjibari kasoro. Kutwa kiguna njia kwa goma la kuchimba ama kwenye vigodoro.
Afu ndio kwa nitaka mimi. Na ukojozi wako. Hata tuendane.
Uwe sogodo. Kimwona chocho konzizi wakapiga jeki chini mjibari kasoro. Kutwa kiguna njia kwa goma la kuchimba ama kwenye vigodoro. Huyo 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 huyo. Huyo.
Kwani mimi nimewakosea nini? Mbona mnanifanyia mambo ya ajabu kiasi hiki? Naombeni mniache niondoke. Mimi sitaki jamani.
Tulia. Unajamba jamba eh? Unajamba jamba sio? Shakwambia sisi sio watu wa maneno maneno. Hapa ni 1-5 hatuchekeshi. Tulia. Ngadu. Leo umeingia kwenye 18 zangu. Mtoto eh. Vipi? Utanipa mtoto wa kike au wa kiume?
Nipe nafasi.
Mbona ni kawaida sana jamani. Alafu unajua chengine, mwanamke wako ni changamoto sana. Na akijua kwamba mimi nipo na wewe, kuna hayo mawili: niame mji ama niwe mlemavu. Tafadhali naomba uniache.
Tayari nishamaliza. Yaani kama nyama unaitafuna Imebakia kwenye fizi. We ni kazi yako kuchokonoa tu. Sema ule mtoto mtamu. Kapoze basi na wewe. Ya, we tulia.
Unajua sura yako ni misili ya kitabu ambacho kila mwanaume anatamani kukisoma. Na sio kila anatamani kukisoma basi akielewe. Wengine wanatazama picha na maumbo mazuri kabisa, ila mimi najielewa.
Kwa majumu mbaya hiyo. Ponda ponda kinda. Mtoto kanyaga chela. Oa boy, potea mwache chula tope huyo. Potea.
Uwe sogodo. Kimwona chocho konzizi wakapiga jeki chini mjibari kasoro.
Shoga yangu ndio hivyo. Yaani safari hii nitakatika mpaka na magoti. Ndio watajua kama kiuno nyigu au mkanda. Tena watatoa majibu kama maziwa mtindi au amechacha.
Umu tu. Subiri shoga yangu. Yaani hii ni sawa na bubu kwenda gesti kwa balala ndani. Mbona kasema batamu? Yaani ndo atanijua kama mimi cha upepo au kidogodogo cha masela. Yaani siku nataka nikamue, yaani wewe acha.
Mambo yote mimi ndo wa mwisho kumaliza. Naanza na sale na maliza na la kuchimba. Waite kati.
Timu Kipara kosha rungu.
Umu tu.
Huyo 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 huyo. Huyo. Anatari huyo. Huyo. Huyo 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 huyo. Huyo. Mkorofi huyo. Huyo huyo huyo. Sogodo huyo huyo huyo.
Wow. Naona mmekaa mnapanga mashambulizi, kikosi cha mizinga. Sasa sijui niwaite nani? Al-Shababi au Boko Haram?
Tuite timu Fumanizi chini ya uongozi wa timu Kipara kosha rungu.
Uwe sogodo. Kimwona chocho konzizi wakapiga jeki chini mjibari kasoro.
Hadi wewe mke wangu. Haya.
Uwe sogodo. Kimwona chocho konzizi wakapiga jeki chini mjibari kasoro. Kutwa kiguna njia kwa goma la kuchimba ama kwenye vigodoro. Huyo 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 huyo. Huyo.
Nini tatizo? Mbona unaonekana unalia? Alafu nguo zako hazina stara kabisa. Hebu tuambie nini kimekusibu? Maana hatujakuzoea katika hali hiyo.
Muungwana anapokutana na waungwana hueleza tatizo, maana ulipotoka inaonyesha sio kwema. Licha ya yote, mimi ni mkubwa kwako, ninaweza kukusaidia pale ninapoweza kujikuna.
Dada, Kidevu kanibaka, anasema nalipiza kisasi. Hii yote kwa sababu ya kaka Chepe. Nitaishije mimi hapa mtaani? Nitaishije mimi?
Umebakwa?
Haiwezekani. Hapa mtaani tumezidi kuonewa sana, tunadhalilishwa sana wanawake. Twende huko huko kwa mjumbe.
Hili jambo la kubaka sio la kawaida dada.
Yaani haiwezekani.
Naomba tuondoke.
Twende.
Mabwana, maneno mengi huondoa busara, na hili ndo honyo langu la mwisho. Maana mkikamatwa tena wazee wenu ndo watakuwa kwenda kuwafata kituoni. Maana michezo kama hii, michezo ya kuku walishaianza kaka zenu, alafu dakika za mwisho wameshakuwa wezi wazoefu. Kwa hiyo mimi ndo mjumbe kitongoji hiki chote na mjumbe auawi. Ukisikia mjumbe ndio mjumbe auawi ndo mimi. Mmenielewa? Na mtu akikamatwa safari hii, nisimuone mtu kwenda kwa mjumbe, oh, nataka sijui barua ya dhamana, nataka barua ya kwenda kumtoa mwanangu. Mimi tena sipo, nakaa pembeni. Na safari hii kuhusu masela nyinyi ndo nitakuwa informa. Sasa nakwambieni nyinyi saa 62 wachekelea. Na nyinyi kama mnafuata hizo nyayo mtanyoa.
Mzee, sikiliza. Unatomboka sana, yani unatomboka sana. Hii ni michezo tu, si tunacheza kufurahisha nafsi.
Michezo eh?
Alafu ulishawahi kusikia Majumu kakaba au Majumu kadokoa cha mtu? Majumu mpambanaji, yani Majumu fighter.
Oye Kizibo, mwambie hicho kipenzi chako mi kazi yangu nishamaliza. Afu mwambie hakuna mwanaume yoyote ambaye anaweza akapeleka barua kwa mwanamke ambaye mimi mikato yake ya chumba yote naijua, na sio mikato tu, hata vyombo kuvipanga na vijua.
Kweli wewe ni binadamu uliokosa angalau hata roho ya huruma. Jambo ulilofanya ni la kinyama sana.
Wewe Mako, kachukueni mzoga wenu kwenye jumba la masera kule.
Au unasemaje Punye?
Mjumbe, mimi sirudii tena, maana kila anachofanya dunia inazunguka. Nimeingia katika chaka la wachawi, nimepiga chale mwili mzima. Mjumbe, tusamee mjumbe.
Mimi nishamaliza. Nyie nendeni, ila ninachosema muwe makini, hasa wewe. Afu unajua wewe Zuhura tu, ujue Zuchu wewe. Mbona mtoto una rangi yako, mtoto mzuri nini, white cheupe dawa, umesuka nywele zimekupendeza na kuona mbali sana. We Zuchu wewe. Alafu hata ukivaa baya wewe linakupendeza mtoto wewe. Wallahi nakwambia. Ah, ndio utamfanya nini? Na hapa kwa mjumbe. We Zuchu.
Oya Punye, unasikia matusi haya? Alafu ujue mimi nilikuwa nakuheshimu sana, ila hadi sekunde hii hapa hii umeshavunja sheria za kiuni. Yaani ile itikeli ile ile umeshavunja. Sasa kama mimi Zuchu, nipe mkeo nikamkonye, alafu atakuja kukuhadisia.
Wewe unasemaje 32 wewe? Wewe kwenye mke wangu mimi? Alafu nisikilize huo usela wenu, mimi ndio mbonge la msela. Toka hapa. Potea! Na safari hii lazima niwe informer. Nyumba kwa nyumba naleta pira. Utanijua mimi na nilivyokuwa mbaya kwa watoto wa kiume. Mimi kesi zangu mimi za watoto wa kike tu hapa.
Uwe sogodo. Kimwona chocho konzizi wakapiga jeki chini mjibari kasoro. Kutwa kiguna njia kwa goma la kuchimba ama kwenye vigodoro.
Hapa tulipofikia sasa hivi hii kesi imeshakuwa kubwa. Maana umtaa kila siku sinema, kila siku sinema. Kwa nini? Mbona vitongoji vingine viko salama jamani? Nitaonekana mimi tena sifanyi kazi mimi ipasavyo katika umtaa. Hivi nasemaje? Hii kesi ishakuwa nzito na hii kesi ishakuwa ngumu. Hii sasa hivi inabidi ni sasa hivi nifikishe katika ngazi za juu. Bila hivyo huu mtaa utanishinda huu. Na ikiwezekana niweke hapa hata sungusungu hapa. Sasa mimi nakwambieni, nataka huu mtaa uwe na amani, lakini nyinyi mnaniletea mazoea. Maana kila siku mkileta chokono chokono mjumbe, chakala chakala mjumbe, kikili kikili mjumbe. Jamani, tafadhalini, huu mtaa nataka uwe na amani, lakini kwa hili sitoweza kulifumbia macho.
Mjumbe, mjumbe. Yaani leo tueleza leo.
Tume makubwa.
Hapa kwako lazima pachimbike leo.
Haya kaifa. Ah, subhanallah. Hivi vishtobe vya mtaa huu mbona kila siku sinema? Hivi kwa nini sinema kila siku jamani?
Nilikuwa nakusubiri kwa hamu kubwa sana mjusi ulokosa mkia. Yaani leo utoboi, leo umeyatimba, leo umeyakanyaga. Yaani sirushi ngumi, narusha mawe kama nini. Yaani wewe leo utanieleza leo.
Sikia nikwambie, kama mwanamke kweli, njoo hapa. Unavyotaka nataka.
Hey, uliza mtaa wote hapa.
Upo eh?
Kiswaswadu ni nani? Nadhani unijui vizuri.
Kiswaswadu kasasadukie huko wewe.
Subiri nikuonyeshe.
Nyie kina mama, tafadhalini nakwambieni msiniharibie mtaa jamani. Hapa mimi niko nyumbani kwangu nahisi.
Huyu kazidi mjumbe, kazidi huyu.
Tafadhali jamani, tafadhalini. Tena nakuombeni. Haya masuala yenu nendeni huko mkiomba pamba nje. Mmenielewa eh? Huu mtaa sasa hivi sitaki shari na mtu. Ha! Mtamekuwa balaa namna hii, mabala zuri nyinyi watoto vipi?
Unaongea nini wewe?
Unavyotaka na mimi nataka vile vile.
Hey, nadhani unijui vizuri. Uliza hapa mtaani
Hakujui huyo. Eti
Tafadhali.
kiswaswadu ni nani?
bwana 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 unamjua wewe? Kama ungekuwa unampenda kweli mtunze mumeo dada.
Nakwambiaje, uliza hapa mtaani kiswaswadu nani?
Jiangalie kinachomfanya mpaka anatoka nje kitu gani?
Msinyang'anye kopo mimi nikatoka na haja. Tafadhali jamani, nyinyi eh bwana.
Na hisi timu huijui wewe.
Wewe timu gani?
Huu mchezo au mwingine.
Timu gani?
Basi tafadhali jamani, nyinyi akina mama. Mkae pembeni. Mnaniharibia kazi. Mnaniharibia kazi. Nitawafunga. Nakwambia nini? Nitawafunga. Mimi nitawafunga jamani, tafadhalini. Tafadhali. Jamani, hiyo kina mama, jamani. Jamani, tafadhali. Jamani, nini?
Mdogo wangu.
Haya mama, karibu.
Kimwona chocho konzizi wakapiga jeki chini mjibari kasoro. Kutwa kiguna njia kwa goma la kuchimba ama kwenye vigodoro. Huyo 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 anatari huyo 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 mkorofi huyo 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 sogodo huyo huyo huyo.
Huyo sogodo huyo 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 anatari huyo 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 mkorofi huyo